Wanawake na Makundi Maalum kwenye kituo chetu cha Jamii Call Center. Karibu msikilizaji. Ndio. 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 Ufunguzi wa kituo hiki, ndugu viongozi na wageni waalikwa, cha huduma za mawasiliano ya wizara na wateja utasaidia kupata taarifa, elimu, huduma na ufumbuzi dhidi ya changamoto mbalimbali. Naomba nizitaje baadhi ili mwananchi ajue akiwa huko aliko ni mambo yapi kwa haraka haraka anaweza akayapata kupitia hii Jamii Call Center. Kwanza atapata elimu kuhusu fursa mbalimbali za kiuchumi na maendeleo na mikopo yenye masharti nafuu kwa wanawake na makundi maalum wakiwemo wamachinga, bodaboda, mama lishe, baba lishe kupitia taasisi za fedha na taasisi zingine ziko sekta binafsi, zingine zipo kwenye taasisi zetu huko serikalini. Lakini huduma nyingine ambayo tunatarajia kuitoa hapa ni utaratibu wa kuwasili watoto na malezi ya kambo. Tunaona wazi hapa kuna watoto wanaibwa, wako wachanga. Hivi kwa nini uibe mtoto na watoto wapo? Unaweza ukakabidhiwa wa kwako kisheria kabisa ukamiliki kihalali. Watu wengi wanakuwa hawajui, hawapati taarifa, wanaona muda utaratibu ni mrefu, labda mpaka niende wizarani. Tunawasogezea wale wote wenye mapenzi mema waliobarikiwa na Mungu, wanataka kuwasili watoto au wanataka kutoa malezi ya kambo, watajua na kila kitu kitafanyika kidigitali wakiongozwa na kituo chetu cha huduma, wale ambao wanapata changamoto katika kufikia huduma hizo. Huduma nyingine tutakayoitoa ambao wananchi watanufaika ni mwongozo na utaratibu dhidi ya manusura wa ukatili na unyanyasaji wa kijinsia na kwa watoto. Watoto wanapata manyanyaso mengi kwenye jamii. Ukatili wa kijinsia ni kama tunavyoshuhudia, lakini wengi hawapati haki zao kwa sababu hata hawajui waanzie wapi waishie wapi. Ni huduma ambayo tutaitoa kuwaelimisha, fata mnyororo wa utaratibu huu na huu na huu, usikwame ukaishia njiani ukakosa haki yako ukaanza kulalamika. Lakini pia tutatoa msaada wa kisheria kwa manusura wa ukatili wa kijinsia na kwa watoto na haki za wanawake na wajane. Tunao wanasheria wengi wa msaada wa kisheria sambamba na sheria ya msaada wa kisheria ambayo ni namba 1 ya mwaka 2017. Walijisajili watoa huduma za kisheria wengi sana, lakini kuna watu wanakosa haki zao za kisheria na hana uwezo wa kwenda kupata mwanasheria wa kulipia. Tayari wanasheria hawa wapo, ni huduma ambayo tutakuwa waliokwama wakihitaji wanaelekezwa eneo lako, wasaidizi wa kisheria ni hawa, fanya hivi fanya hivi upate hiyo huduma. Lakini utaratibu wa wahanga wa usafirishaji haramu wa binadamu, kuna hili tatizo kubwa pia, watu wengi hawalifahamu, hawalielewi, au wanakutana na mtoto kule amepata madhila haya, hawajui wafate utaratibu upi. Watakuwa wanaelimishwa utaratibu wa kuokoa watoto wanaoishi mazingira hatarishi na kufanya kazi mitaani na wazee wasiojiweza na familia duni. Hili ni tatizo. Wazee wanapata shida kwenye jamii, anaishi peke yake, hana mwangalizi, amechoka, jamii inamuona, hakuna hata anayesema tukusaidie, watatupa hizo taarifa. Au mzee mwenyewe anaweza kuwa na simu yake, amechoka, nguvu zimekwisha, haelewi afanyeje, atatupa hizo taarifa. Tutafanya uongozi wa namna ya kufikia huduma ambazo tunawapatia wazee. Lakini wako watoto wanaoishi kwenye mazingira hatarishi, wanatokea wapi? Wanatokea kwenye jamii zetu. Yaweza kabisa mwananchi akasema mtoto wa fulani hapa ameondoka, ameshakwenda mtaani. Huyo fulani huyo itabidi tujue amempeleka wapi mtoto. Mtoto anatakiwa kwenda shule, mtoto haendi shule. Jamii inajua mtoto ametoroka, hawasemi. Hatusaidii hawa watoto, ndio wanaokuja kujaa mitaani. Kwa hiyo tukipata taarifa kama hizo, sisi hatutamtaja mtu, tutajua kuna tatizo sehemu fulani kwenye ile nyumba, na mzazi itabidi atuambie mtoto huyu yuko wapi. Lakini jamii pia itajua mtoto anaposhindikana kuishi kwenye jamii, unatakiwa utoe taarifa wapi ili apewe msaada. Lakini tutakuwa tunatoa huduma za utaratibu wa kusajili na kulipia huduma mbalimbali zikiwemo za mitihani, usajili wa makao ya watoto, vituo vya kulelea watoto mchana, day care center na asasi zisizo za kiserikali. Mtu kitu fulani tu kiambatizo fulani hakipo, mpaka anafunga safari anakuja wizarani.
Mimi usajili wangu hujatoka, nimejibiwa hakuna hiki huko huko. Wewe tuambie kwamba wizara ifanye nini, kitu gani utakiwa kuleta, wapi umekosea, tutakujibu, urekebishe ili usajili wako uende vizuri na kwa haraka. Tutatoa huduma, tutatoa elimu kuhusu utaratibu wa kusajili, ulipaji wa ada mbalimbali na uwasilishaji wa taarifa za robo mwaka na mwaka kwa mashirika yasiyo ya kiserikali. Mashirika mengi yanakuwa hayafanyi inavyotakiwa, lakini saa nyingine hawana taarifa au kufikisha taarifa hizo, au kuna changamoto kwenye mfumo, na wenyewe hawa tutaweza kuwaongoza vizuri wasipate changamoto za kuitafuta wizara iliko. Kutakuwa na usaidizi kuhusu masuala yanayohusu usajili wa kujiunga na vyuo vya maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii, malipo ya ada na upatikanaji wa matokeo ya mitihani. Pia sio haba, tutashukuru kupokea taarifa zingine za pongezi. Jamani, tuwatie moyo watumishi wanaofanya kazi vizuri. Wengine wako kwenye mitaa, kwenye kata, kwenye wilaya, wanafanya kazi nzuri sana. Sisi pengine vigumu kuwaona, lakini wananchi wakishuhudia, pia tutaweka rekodi ambazo zitatusaidia kuona na kuwapongeza na kuwatia moyo. 0734986503.
Ninatumai kuwa uzinduzi wa kituo hiki utasaidia kutoa elimu kwa jamii, kutoa huduma na kutatua changamoto mbalimbali kwa haraka, tofauti na ilivyo zamani ambapo baadhi ya wananchi wamekuwa wakiomba ufafanuzi kwa kuwasiliana na taarifa za changamoto zao kwa kupiga simu baadhi ya viongozi na watumishi na wizara hiyo, na kusababisha sehemu kubwa ya jamii kutofikiwa kwa wakati.
Sasa mfumo huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa hivi tunaanza itakuwa ni kupokea simu, lakini tutaboresha. Baadaye mtu atakuwa anawasiliana moja kwa moja kutumia mitandao ya kijamii, lakini pia kutumia message za kawaida za simu, na zote zile zitarekodiwa kwenye kituo chetu. Kumbe kituo chetu hiki, Mheshimiwa mgeni rasmi, kitaenda kusaidia kutoa huduma vizuri.